Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na ubavuni mwangu kama kawaida.
Mtala the Voice.
Kaka, namna gani bana?
Ah, fresh.
Mm?
Nasikia mnatoroka khumsalava Mogoligotsa.
Umekimbia, hello,
Kimbia msamaria mwema, biashara iko very good.
batu, jamaa, jamaa wametoka, wamekimbia kote, wanakuja Nairobi na miji mingine.
Matunda basi. Mvumilivu, Eldoret Express kabisa.
So katika podi ya leo Bwana Mutala, nilitaka tuzungumzie hilo jambo ambalo unalizungumzia pale kwamba kuna tatizo katika dhana zetu kama vijana na ABCD kwamba watu wengi sana jamaa wanatoka mashambani huko mashinani, jamaa wanakimbilia maeneo ya mijini wakisema kuna fursa nyingi huko Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret na nini.
Mm. Mhm. Mm. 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 Eh, mjini. Mm. Mm. Mhm.
Lakini kitu ambacho hawajafahamu na ambacho kimekuwa wazi sana wakati huu wa COVID ni kwamba huko mashambani ndo kuna fursa nyingi zaidi.
Mm. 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 Very true.
Kuna fursa nyingi sana za kipato, kufanikiwa, kazi, ajira, biashara zipo mashambani.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ni wewe kuzigundua ni gani alafu na kujituma because tulikuwa tunafanya mazungumzo na katika kikao fulani hapa, jamaa wanalia sema, bana, kwenye nyumba bana, mimi nimeishi na binamu zangu sijui watatu, sijui mmoja anatafuta kazi, amekuwa akitafuta kazi karibu miezi 6, huyu mwingine anapata kazi ya kufanya kibarua tena na yani you get it.
Mm. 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 Mm.
So in a nutshell alikuwa anasema jamaa wamerundika huku, lakini wanachofanya cha msingi hakipo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nyumbani bana, watoto wameacha fursa nyingi.
Eh. Nyingi.
Shangaa inakuwa kwaje.
Na unajua hii COVID imekuja kufunza watu kitu kimoja. Unajua kuna kazi zingine ambazo unaweza fanya tu nyumbani. Kwa hivyo inamaanisha very soon watu wanafaa hata warejee mashinani. Vitu ambavyo wanaweza fanyia kwa nyumba tu bila kuhitajika ofisini, wanafanya mashinani, alafu pia anafanya vitu vingine mashinani kwa sababu kama shamba watu wameacha mifugo, vitu fulani fulani, vitu kama hivyo vinafanyika.
Kwenda ofisi. Bana.
Ama unaweza kuwa like hao ndio suppliers watu Nairobi. Siku hizi kuna usafiri. Unaweka mtu katika carrier labda jioni, asubuhi anaipata.
Kesho anachotaka hivi. Na huduma kama hizo zipo.
Mm.
Kuna kampuni fulani nimeona ati imagine ukiwa popote Kenya unaweza kununua mzigo, kifurushi chako unawapelekea, wanakupelekea unakotaka.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu hawajatulipa tungekitaja jina ndo tupate kiki, lakini sasa ndo hivyo kwamba huduma hizi zipo. Jamaa, unanunulia madhe shopping ama uko mashambani, chukua nduma umejaza hivi kwenye kreti, weka kwenye gari, wanakuletea.
Mm. Mm. Eh.
Hizo fursa zipo.
Sikurundikala la watu Nairobi.
Sasa bana, Nairobi kote watu wamejaa.
Yaani watoto wa ndugu yangu walikuja. Unajua watu walianga. Kukula watu wanakula hiyo nyumba. Ah ah. Watu hapana.
Hiyo ndio gharama kubwa sana.
Wacha. Mahindi okay, hapana. Unajua mahindi ya nyumbani ukuli kama na mahindi ya Nairobi. Unajua hii ungana unagusa gusa tu kidogo. Umekaa kwa nyumba, unakula ni kama unataka kuchoma nyumba. Jamani. Yaani niliangalia watoto, mtu anakula mpaka analia machozi kwa nini amepakisha chakula. Nashanga sasa huyu si arudi tu nyumbani basi.
Arudi kwa kazi.
Kama mchi imekushinda ni bora alimradi tu upate nini?
Mahali pa kulala.
Upate shughuli za usafiri. Upate transport. Unarudi nyumbani. Mtu umelenda tu Nairobi.
Kulinda kwa nini?
Kuzuba.
Wewe umesema Nairobi. Sasa Bwana Mutala, kitu ambacho kimenifanya nikagundua mashambani kuna fursa na vile vile tuwafahamishe wenzetu kwamba hizo fursa zinaweza kutumika vizuri kujitegemea kwa kipato, ni watu kadhaa nilipata kuwajua waliotoka mijini hapa na wakakwenda mashambani, jamaa wameanzisha vitu na tuwezi kusisitiza zaidi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Unajua mtu anaweza sema hapana guys, okay, you're overdoing it kwa kusifu sana mambo ya kilimo.
Mm.
Kilimo kina pesa, lakini pia Bwana Mutala, tuambie watu ukweli, pia kina changamoto.
Mm. Kina changamoto.
Hutatoka tu hapa hivi alafu kwende huko kabisa alafu utakuwa you have to learn kwa muda kidogo.
Mm. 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 Mhm.
Of course hasara itakufuata pia, kwa sababu hasara ni sehemu ya mafunzo.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini ukiwa ni kweli hapa Nairobi unasikia watu wanavolia, gharama ya maisha Nairobi imepanda bana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa if you know the troubles that are actually making you kutafuta alternatives, ukikwenda huko usifanye mzaha, unapiga kabisa shughuli.
Mhm. Mm. Mm.
Jamaa alitoka hapa bana, mtoto wa kike kwanza.
Mhm.
Now that is actually very exemplary. Ni mtoto wa kike.
Mm. Mhm.
Wachana hata timu mwanaume, unajua sasa mwanaume kuvumilia.
Libaba lizee. Mm.
Mtoto wa kike alikwenda bana. Akakwenda kwao nyumbani Narok.
Mm. Mhm.
Narok kama ni Kajiado ni Masaini.
Mm.
Bana piga kilimo huko cha greenhouse.
Unajua hata kitu kimoja ambacho watu hawajajifunza, like unajua watu wana compete. Unajua nilikuwa nafanya research kuhusu kilimo kidogo.
Nikaona kama mtu anafanya kitu kama greenhouse inamaanisha ni kitu ambacho unaweza fanya anytime kwa sababu temperature nini hivi yeah, you're controlling it.
Anytime. You are controlling it.
Unajua watu wengi wajue ni kwamba competitors wengi sana sana wetu katika nchi ya Kenya, labda ni nchi kama ya Tanzania, watu kutoka hizo sehemu unapata vitu vingi vinatoka kama vitunguu, nyanya vinatoka wapi sehemu za Tanzania, si ndio? Ukiangalia competitors wetu wengine tena ni Uganda.
Uganda pale mandizi, mahindi.
Unajua watu alikuwa naangalia kwamba unaweza piga timing. Kuna wakati fulani unapata kwamba season yao ya mimea haijafika.
Haijafika.
Sasa kama uko na greenhouse unaweza piga timing kama hiyo vizuri sana, kwa sababu kucompete na market ya Tanzania katika ukulima wa vitunguu, nyanya na matunda ni ngumu. Very true, tuseme tu ukweli. Ni ngumu kwa sababu ni cheaper na unafanya in bulk tena, maona mashamba makubwa na serikali yao ina support kabisa katika mambo ya ukulima.
Wanaifanya kabisa, piga shamba zito sana hivi.
Ukiangalia Uganda pia ni evergreen country. Si hapa ati kuna mali ati desert nini ni wao mvua nini wanapata ya kutosha kabisa.
Kuna desert sijui na nini, jamaa wanalia.
Kucompete nao ni ngumu. So ni kupiga nao timing, unajua wakati fulani season yao iko low.
Technology. Ndo mimi nataka vitu vyangu.
Unaingiza, unaona? Sasa unaangalia kama market fulani, unaangalia kama hii season yao imekaribia, vitunguu vinakuja, unaangalia nini ambavyo hawana wakati.
We piga, pigisha.
Unaona? Piga hivyo venye hawana. Unaona? Lakini sasa unajua mtu bwana, mahindi ni bwana, nyanya crate moja 300 kweli?
Sasa hapana. Kumbe ni wakati pia kuna nyanya zinatoka hivyo.
Haiwezekani. Zinatoka Tanzania.
Sasa kando na kilimo, Bwana Mutala, pia kuna hii sekta ya ujenzi ambayo ina grow kila siku. Pia kuna jamaa naye akatoka mjini akasema, bana, mimi nakwenda mashambani kwenye timbo la mawe. Unajua milimani huko kuna milima, mawe makubwa makubwa.
Mawe kwanza hapo hapo Bunyore na Luanda.
Jamaa bana sijui bwana, na Luanda.
Yeah.
Jamaa bana alipata mashine ya kuchonga mawe mazito mazito kutoka kule, kule milimani. Sio anachongwa kama tofali hivi, hiyo rangi hiyo.
Aha.
Mtoto ameweka karakana nzito kubwa hivi, kukaa hivi kidogo.
Ah.
Wakati kulikuwa na hiyo pressure ati kujenga, ati hospitali za kaunti zinatakiwa kujenga ICU unit. Mtoto kaangukia kandarasi. Mawe yote aliyokuwa ameyachonga yale chukuliwa kufanya extension ya ICU.
Na unajua tena mawe
Jamaa ambia bana, mjini mimi siji tena Juma. Ati, mbona mimi nishaangukia.
contractor mzima.
Ashakwenda. Kimchezo hivyo bana.
Unajua sasa unataka unaonaga wakati mwingine unajua kijijini tena unajua watu ni kama hawajaifunzwa value ya vitu fulani.
Vya huku wanavipuuza lakini bana vina gharama.
Wanavipuuza sana kwa sababu mi naangalia mali kama tuseme Luhaha, unaweza pata kama mchanga mara ya mwisho kabisa unaweza pata yule ambaye anauza mchanga mwenye amekusanya lori moja anauza shilingi 800, alafu mwenye lori anaenda kuuza kama 2,000 3,000. Umeona mchanga lori moja tipa, huo ni mchanga mwingi sana, so watu hawajui value.
La, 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 angalia.
Unaona
Sasa lori moja sasa shilingi ngapi ati?
mwenye anakusanya sasa, mwenye auzie watu wa lori, harvester mwenyewe anauza lori moja 800, 800,
Harvester. Anauza shilingi 800 shillings. Alafu ana huyu alinunua kwa lori anakwenda kuuzia mjenzi.
2,000 ama 3,000.
Jamaa kula faida zaidi maradufu.
Unaona? Sasa hii pale unaweza pata most of them, unajua tipa, unajua mara nyingi sasa unajua tipa pale Uganda ni cheap kidogo compared na Kenya. So unapata mtu anaenda kununua tipa kama yake. Sasa hii ndio biashara.
Ya biashara.
Mtu anakuambia wewe nunua tu mchanga, mimi nitakuletea tu. Bure, kumbe jamaa anajua amepiga hesabu yake vizuri.
Oh, ashajua. Na mambo ya ujenzi yako kote Kenya, huwezi kusema ati yako katika maeneo tu fulani fulani, because najua Ukambani pia kuna sehemu watu wanatoa mchanga sana ni Athi River lakini wanafaa kufuata sheria za mazingira pia, inafaa ikuwe control na nini hata alafu mambo ya mawe sehemu za kati huku watu kuna mawe fulani, hata nimeona mawe mazuri sana ya ujenzi jamaa wanatoa na nini.
Athi River sana sana nadhani.
Kote hata Nyanza kuna mawe mazuri sana ya kutengeza kokoto nini, unaangalia hivyo ushangaa bana, inakuwa kwaje? So jamaa, hizo rasilimali zote watu wameacha zimezagaa tu hivi. Lakini sasa jamaa wanakimbilia kufuata fursa. Hayo mambo yote ni madini bana. Unajua watu wafikiria jiwe si madini, madini bana.
Watu wamekatalia Nairobi. Mimi bora nitoke tu niende tu hapo kwa muhindi ninunue suti ya 2,300. Nikifika Disemba kijiji yote nasimama.
Watanijua.
Mi bora bado tu 10,000 nitumie mama nyumbani 2,000 nibaki nilipe nyumba mabati shilingi 3,000.
Story inaisha.
Nijikaze tu nimwambie tu nitumienge mahindi tu kila mwezi hata kama gunia moja.
Alafu Bwana Mutala, kuna pressure pia na we need to actually dispel this myth kwamba maeneo ya miji yana fursa nyingi kuliko ocha.
Kabisa.
Is it 100%? Si vile, kwa sababu inaenda sector by sector.
Sidhani.
Kuna sekta nyingine lazima kweli utahitajika kuwa hapa Nairobi kufanya kazi, lakini Karibu 80% ya sekta nyingine bana mashambani bado kuna fursa zingine.
Unaweza pata ama unaweza unda hiyo fursa.
Na hii COVID basi unakuwa pioneer katika, yes.
Na hivyo hivyo Na pia serikali za ugatuzi hizi counties zinafaa kujua kwamba hizi pesa ambazo zinapanda zinapata sana sana kutoka katika serikali kuu nini, isiwe kulipa watu mishahara tu,
Kaku, jamaa bana, nimeumona hayo mabilioni ambayo kaunti zimepatiwa. Bana mtano unaangalia hivi.
wanaweza wekeza.
Angalia pesa hizo bana nyingi bana. Kama kweli uchumi huu ama mambo ya kaunti yangekuwa yanafanya kazi bwana Mtala, bana hizi pesa kweli zinafaa zifanye mageuzi huko mashambani bana. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio hii list.
Kabisa, very true.
You go through this list alafu unaweza kusoma tu baadhi ya pesa ambazo zinakwenda huko kwenye maeneo ya kaunti. Katika mwaka wa kifedha wa 2021-2022 hizi ndio pesa kaunti, this is the allocation.
Tharaka Nithi 4 billion
And 200 million.
200 million 214 4.2 billion.
And 200 million. Lakini ni 4.2 billion. Imagine.
Ukiangalia Nyamira unaangalia pale ni 5.1 billion. Ukiangalia Vihiga
Hizi pesa zote bana wanafanya nini? Because I'm told sijui ni asilimia ngapi, inazidi asilimia 60 hizi pesa hata ni mishahara, imagine. Na kuna sasa ndo kuweza kufumua maeneo ya mashambani yaweze kuwa economically viable na watu wengi pia wakwende huko. Hizi pesa zinafaa ziwekwe katika miradi ambayo inazua mambo kama hayo bwana Mtala. Angalia kaunti kama hii mpatiwa ngapi hizi?
Wajir 7.9 billion, that's 8 billion.
Eh?
Hiyo ni kama 8 billion. Isikuwe pesa hizi zilikuwa zinatumika tu katika kunini, kufuel gari, kulipa watu mishahara, kufuel gari za governor na kukula samosa na chai. Unaona?
Busia katika ile formula ya zamani walikuwa wanakula 6 billion, sasa hivi wameongezwa 1 billion, so wanakula 7 billion.
Busia County 7.1 billion. Na hii Busia yenyu hii.
Kaka.
Lakini gavana wenyu amejaribu, niliona rough road fulani imejengwa.
Jata rough road, mchezo wewe.
Yeah.
Hizi ni gari hizi. Ehe, alafu gani kwenu?
Bungoma County 10.6 billion.
Mmekula ngapi? Lakini gate mliekewa kwa nini? Kwa headquarters.
Waliunda gate. Niliona hata walichimba maji.
Alala. Watu wa Nairobi. Nairobi walikuwa wanakula bilioni 15. Sasa
Ni 19.2 billion.
19.2 billion.
Mombasa wamefika ngapi?
Mombasa iko wapi hapa hivi? Mombasa, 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 Mombasa ndio hii.
Mombasa pale si ilikuwa 7.5 billion.
Wanakula 7. 7.5 wameongeza milioni 500 wamepatiwa half a billion pale.
Wajaribu pia kando na kupaka mji rangi ya blue la white.
Rangi ya blue.
Unajua nilifika Mombasa hivi nikashangaa nikasema huku watu wanakuwa wagonjwa sana.
Mombasa. Ulifikiria hospitali kumbe hizo ndio rangi wanazopewa.
Hospitali ni nyingi kumbe ndio rangi ya county. Uasin Gishu County 6.3 kitambo, saizi ni 8 billion.
Mpatiwa ngapi? Six, piwa 8, pigwa bilioni 8. Pigwa bilioni 8 hapo bila mchezo.
Turkana. Ningependa kujua sasa Turkana wanaendeleaje?
Turkana iko wapi? Turkana walikuwa wanakula 10, sasa wanakula 11 bilioni. Katika mgao huu.
Kiambu County
Kiambu, hii ndio wanasema bedroom ya jiji.
bedroom ya jiji ilikuwa 9.4, saizi wanakula 11, eh?
Walikuwa wanakula 9, sasa hivi wanakula 11.7, wameongezwa bilioni 2.
11.7.
Na ina population, naambia Kiambu ina population kubwa sana pia. But unajua sasa watu wengi wanaofanya kazi Nairobi wanakaribia hapa Kiambu.
Nairobi wanakuja kuishi Kiambu.
Inakuwa kazi hivyo.
So hizi pesa ambazo tungezungumzia kama kaunti zingekuwa na watu wenye ubongo mwepesi haraka haraka wa kufikiria kuweka hivi ni hizi pesa other than kulipa watu mishahara, kunywa chai na kufuel magari, wangeweza pana projects kuinvest ambazo mnajua hata hizi pesa zikichelewa wakati mwingine wako na backup.
So angalia hizi pesa nyingi bana, hizi pesa nyingi. Waweke kwa projects. Watu watajitegemea.
Miradi fulani inaendelea kutokana na wamewekeza katika certain businesses ambazo sekta mbalimbali, kwa sababu huko county huko ndio vitu vingi ambavyo vinaletwa Nairobi vinatoka county.
Sectors. Vinatoka kwenye county.
Kama sasa hizo vitu vingewekezwa hata zaidi, unaona, vingesaidia county Nairobi na hata kuweza kuexportiwa.
It's very disheartening. Unatazama kama sekta ya kilimo, Bwana Mtala, kaunti zingekuwa very vibrant kuunga mkono kilimo cha mazao mbalimbali yanayotoka katika maeneo yao, lakini ni kaunti chache sana zimeweza kutumia hiyo opportunity ya kuboresha kabisa sekta ya kilimo. Bwana Mtala, kama ulikuwa unasifuka kwetu, hakuna kitu kilimo, mimi sijasikia watu wote walungum, watu bado wamekazana, they are still actually doing between tazima na nazi ni miwa, mahindi, yani anyway hii ni kazi nyingine.
Wanapanda mananasi.
So Bwana Mtala, nafikiri ni tukomee hapo kwa sababu tumejaribu kuchanganua kwamba fursa zipo na viongozi wetu wanaotoa sera katika maeneo ya kaunti nao pia watuunge mkono kwa kujaribu kuanzisha miradi.
Ambayo itawezesha watu wote ama watu wengi kutoka maeneo ya miji wakwende kupiga na kufumua chumi za maeneo ya mashinani.
Kabisa.
Sivyo bana?
Naam.
Kumbuka kwamba podi hizi zinapatikana kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Facebook, na pia
Mtaalam Kosia The Voice katika Facebook, Mtaalam Kosia The Voice pale Instagram, Mtaalam Kosia pale Twitter na Mtaalam Kosia The Voice pale YouTube. Naitwa Mtala The Voice.
Usikose pia kuzipata podi hizi kwa njia ya maandishi na chapa katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.